Ndiyo mabaki yanayosimulia kishindo cha ajali ambayo kufikia sasa imechukua maisha ya watu 20. Safari walioazimia kuimalizia Busia iliishia hapa katika eneo hili la Soysambu, kaunti ya Nakuru. Basi hili la kubeba abiria 52 linapaswa kuwa likibeba watu kwenye ruti ya Githurai 45, na kitendawili kinachosubiri mteguzi ni jinsi lilivyokuwa likibeba watu kuelekea Busia.
Kondakta na dereva hawakuwa wanaelewana kwa sababu ya kuendesha yenye alikuwa anaenda nayo. Alikuwa anaenda speed. Haya, kuna bamu zingine sijui kama alikuwa anaona ama haoni. Alikuwa anashtukia tu breki inashikwa tu mpaka unagonga kiti huko na ameruka. Na baada anaendelea kwenda.
Tukia tu kila mtu ako chini. Sasa nikaanza kupiga nduru, yaani mkono imevunjika, sijui niko wapi. Ndio nikatolewa kwa dirisha, lakini wengi wao waliaga dunia.
Most of them are severely injured, but we managed to take a few to surgery this morning, of which now their condition are stable, although we still need to do some more surgeries on them. That is from Monday.
Utafiti uliofanywa ulibaini kwamba watu wanaopoteza maisha yao kwenye barabara hii huwa ni kwa sababu tatu: kuendeshwa kwa magari na walevi, kuendesha magari kwa mwendo wa kasi na kupita magari mengine pasipo umakinifu.
That the result of this crash was reckless overtaking at a descent. The bus was overtaking a trailer, and without sufficient clearing distance, this particular bus was hit by an oncoming trailer.
Sasa huyo driver harakati ya speed yake ama maharaka yake akawa ana overtake hii trailer yenye ilikuwa mbele yetu. Na hii trailer ilikuwa refu, ni trailer refu. Sasa kwa harakati ya kwenda kumaliza hii trailer kabla amalize, baada ya kuka kichwa hapa hili imefika. Sasa ikawa akaingia kwa hii ya mbele, lazima juu ile imefika angepatana nayo ana kwa ana.
Mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani ina majukumu kadhaa, baadhi ikiwa ni kuunda na kutekeleza mikakati ya kiusalama barabarani pamoja na kutoa mafunzo kwa umma kuhusiana na usalama wanaposafiri.
And I think to me, the issues of public education and awareness must go along hand in hand with enforcement. It's a carrot and stick situation. So we will continue doing that based with our statistics that we have been
Kwa jumla watu 1097 wamefariki tangu mwaka huu kuanza kupitia ajali barabarani. Sasa swali tete likiwa uwajibikaji barabarani ni jukumu la nani? Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.